Ukiona umeota ndoto unanyang'anywa kiti au unatolewa kwenye kiti au unaibiwa kiti, sio jambo la kuchukulia kawaida, sio jambo la kulidharau. Maana yake kubwa sana hapo Mungu anazungumza na wewe, na watu wengi wamejikuta wanapotelewa na kiti, wananyang'anywa kiti au wanaibiwa kiti, wanachukulia mazingira ya kawaida. Unapokuwa unaonyeshwa umenyang'anywa kiti au unaibiwa kiti, maana yake ni kubwa sana. Maana yake tafsiri yake ni kwamba wewe mwenye cheo au una cheo fulani, hicho cheo unavamiwa au unaibiwa, hicho cheo kinavamiwa, hicho cheo au unaibiwa hicho cheo au hicho cheo unapinduliwa. Maana yake kuna hila ya yule mwovu adui juu ya hiyo nafasi ulionayo, iwe ni nafasi ya kanisani, iwe ni nafasi ya mtaani au ni serikalini au ni wapi unaongoza, au hiyo nafasi ni watu wanaitamani au wanataka kuchukua hiyo nafasi. Manake ni namna Mungu anazungumza na wewe kwa namna ya kipekee kwamba tafuta watumishi wa Mungu, omba, au uongozi wako umeshapimwa tayari kwa mizani. Sasa unahitaji toba, unahitaji kumtafuta Mungu zaidi ili Mungu akusaidie katika nafasi ya uongozi wako ili uwe salama. Unapoona unaibiwa kiti au kiti kinapotea, manake nafasi yako, nafasi inaondoka, nafasi inaondoka. Sasa tafuta watumishi wa Mungu wakuombee mahali popote ambapo unaona unaamini kwamba ukiombewa hapa mambo yanaweza kukaa sawa, yakakaa vizuri. Watu wengi wanaweza kaona ndoto mbalimbali, lakini wanachukulia kawaida, na zile ndoto zinaenda kuleta madhara makubwa sana. Usipuuzie kitu unachokiona kwenye ulimwengu wa roho, ni dhahiri hicho kitu. Watu wengi wameangamia kwa ndoto na wameona, na mwingine anaona kitu fulani afu kesho kinaenda kutokea kama kilivyo. Sasa mimi niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi ni Pastor Nyundo ambaye nimesikia leo kukutolea elimu hii ya ndoto. Ukiona kiti, manake nafasi yako inabebwa, nafasi yako inachukuliwa, nafasi yako inabebwa. Manake unahitaji msaada wa watumishi wa Mungu, hiyo wale wanaotuma namba pale YouTube au Facebook au sehemu fulani, au mimi kama Pastor Nyundo natoa contact zangu za mawasiliano. Lakini pia hizi contact ni kwa ajili ya maombi na maombezi, ni contact kwa ajili ya maombi na maombezi. Lakini pia unaweza ukasikia kufanya jambo au kugusa katika kazi hii ya Mungu. Watu wengi kwenye hilo eneo la ndoto ndio wanalosumbuliwa sana sana, na imekuwa gumzo sana. Ukiona mtu anaota ndoto za ajabu ajabu au anaota ndoto fulani, inaenda kuleta madhara makubwa kwenye maisha yake. Usidharau ndoto, mtu wa Mungu. Na nimalize kwa kusema majina yangu naitwa Pastor Nyundo, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Niko pale YouTube katika nyimbo moja inaitwa nyimbo iliyovuma sana ya Kikinga, lakini na nyimbo zingine nyingine nyingi nyingi. Ukiendea unaweza ukasubscribe na like na comment hapo. Lakini unasikia kusupport kazi hii iende mbali, ifike mbali. Kwa hizi namba nilizozitoa ni kwa ajili ya ninazoenda kuzitoa ni kwa ajili ya mawasiliano, lakini pia ni kwa ajili ya maombi na maombezi, lakini pia ni kwa ajili ya ushauri, lakini pia ni kwa ajili yako wewe ambaye unahitaji tafsiri za ndoto mbalimbali. Ninazituma pa YouTube, lakini pia hizi namba pia unaweza kutamani kusupport kupitia sadaka yako au kusupport kazi ifike mbali, na ni vizuri sana. Sadaka inayotoka kwenye moyo wa mtu, hiyo ndiyo inayomgusa Mungu. Ni katika namba 0756 56 8003, 0756 56 8003, na jina linakuja Oliver Mgeyekwa, na sadaka yako itakuwa imefika mahali sahihi.